Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale unaponisikia. Ni siku njema ambayo Mungu ametupatia popote pale unaponisikia. Kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe kwenye channel hii. Then ukisha subscribe unaweza ukabonyeza kikengele ili upate notification. Kwa kikengele kipo pembeni, unaweza ukapata notification popote pale ambapo video inarushwa. Wewe unakuwa unapata taarifa kama unapopata taarifa za message. Yes. Kwa hiyo wengine wanauliza, hey, Grace, mbona siku nyingi huja post, wakati utakuta siku mbili tatu nimepost. Kwa hiyo it's like mtu hapati notification. Kwa hiyo ukitaka kupata notification unaenda kwenye channel, unabonyeza kikengele fulani kimekaa kama kengele, unabonyeza hapo. Yes. Au unaweza kuomba tu mtu akuassist. So yeah, Mungu awabariki wote wote ambao wamechukua muda na kunisikiliza siku ya leo. Today nitaenda very very fast. Siku hizi niseme kama tu kama si okay, hakuna muda unaopotezwa, lakini sipendagi story nyingi. Kwa hiyo nataka niende straight to the point. Kutoka kwenye video iliyopita nimepata pingamizi nyingi sana. Sio watu wameandika information au message comment, hapana, ndani ya watu. Yaani wakati mimi naendelea na vitu vyangu vya kawaida, ghafla naona mtu yani kama yuko pembeni yangu anaongea kile ambacho anaongea ndani yake wakati anasikiliza video yangu iliyopita. Umeona? Na zilikuwa ni nyingi. Sasa nikawa najiuliza hawa watu ni nini? Wanaona labda mimi nawadanganya au wanaona nini? Okay, let me tell you, to be honest, I have a small portion of grace. Yani nina neema ile ndogo tu ambayo inanisogeza. Umeona? Sasa hiyo neema, hiyo hiyo ndogo ambayo ndio yani ile ni kama tu nimetunukiwa. Hiyo hiyo najitahidi nitumike nayo. Kwa kiwango hicho hicho najitahidi nitumike nayo. Pale ambapo Mungu anataka niendelee kukua, niendelee kukua, nifikie katika viwango ambavyo mtu unaweza ukaona hivi ni sasa hapa naweza nikamwamini na kumuelewa Grace. Then it will be itakuwa kwa unisemeje? Itakuwa muone yani kwa mipango yake na neema yake. Muone kwa tunazidi kukua katika neema, ndio inakuwaga hivyo. Kwa hiyo tu katika ile small portion ambayo natumika kisema kitu nini, haimaanishi kwamba information nazoongea ni za uongo, hapana, lakini inaweza ikawa information za kweli kabisa. Sema utakuta ndo tunaendelea kutumilia neema hiyo hiyo tuliyopata. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine inaweza ikawa kitu mtu yani ni something ambacho it has to be explained, ni kitu ambacho inatakiwa kielezewe kwa ukubwa, kwa upana, lakini utakuta yani uwezo wangu umekaa tu hapo pap. Umeona? So bear with me. Bear with me to be honest. Kwa wakati wake tutafika hapo, lakini pale ambapo unapokaa na kusema hizi taarifa si za kweli au vipi, mtu anatunga tu, we ni kwamba Grace imekuja tu kutunga tu kutuambia. Hapana, sina huo muda. Yani sina huo muda. I don't gain anything from you. Yani sisemeje, sifaidiki na chochote kwako. Sifaidiki chochote kwamba eti niwe na dhumuni la kusema vitu ambavyo ni vimetengenezwa au nimevitengeneza nije kukwambia. Ninafaidika nini kwa kweli? Bwana Yesu asifiwe. So yani ninakusihi kama kitu unaona kama una uhakika nacho, ni uwanja upo, nimekwambia kichukue, kipeleke back to God, ask God if this, kama hichi ni cha kweli Au akuonyeshe zaidi kuhusiana na taarifa hiyo vipi. Like yeye yani ni anasikia na anafanya, niamini mimi. Yes. Lakini kukaa position na kusema vitu ambavyo they are not good, it's not okay. Kwa sababu mimi why, kwa nini nimeonyeshwa yani why? So yeah. Today ninaenda kuongea vitu, naomba unisikize kwa makini sana. Unisikize kwa makini sana kama kawaida ukiona nimetengeneza video, audio sia ni siku ambayo lazima usikize. So siku zingine usisikize kwa makini za video, hapana. Wewe sikiliza tu, makini wako uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza, nimeona kuna altars nyingi zinanisubiri, yani eagerly zinanisubiri. Na altars namaanisha madhabahu zinanisubiri nyingi. Sasa they are waiting for me. So ni namna ambavyo mimi naendelea kusogea na kupambana na kuwa ni kwa ajili ya hao watu, ni kwa ajili ya hizo madhabahu. Nikisema madhabahu sio lazima iwe madhabahu iliyojengeka, yani kuna kanisa kabisa, yani a it can be a person, a walking altar. Anaweza akawa mtu kabisa, ni madhabahu kabisa inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona they are eagerly waiting for me. Niko napambana, sawa, na mimi niko napambana nifike katika hiyo hatua, ni share na wewe hicho nachotakiwa kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Because if mimi nisipoweza kufika hapo, nitashindwa kufikia katika ule muda, na ule muda unatakiwa niwe kabisa nacho, ili niweze kukupatia. So ikifika kipindi cha Mungu anakotaka kukutengeneza, anataka kukutengeneza kwa ajili ya kazi yake fulani, kwa kweli it can take a long time, inaweza ikachukua muda mrefu sana katika matengenezo, ili hata hicho unachoenda kufanya kinaweza ikachukua hata 2 years. Basi niamini mimi, the fact that Jesus did work, I mean Mungu, yani nani, Yesu alifanya kazi yake 3 years, miaka mitatu. Guys, it's not a joke. Umeona, there is watu hawajui tunatofautiana wito. Sitaki kuingia huko kwa sababu sio issue ya leo, lakini tunatofautiana wito na namna ambavyo Mungu amemplace mtu na amemweka huyo mtu kwa ajili ya kusudi gani na majira gani na muda wake. Umeona eh? Mtu unaweza kuwa unatengenezwa miaka 20, unakuja kufanya kazi ya miaka 2 na Mungu ametosheka. Mungu amesema vyema, anasema kabisa good. Mwingine miaka anafanya, anatengenezwa miaka 60, anakuja kufanya miaka nani leo, miaka mingapi huko? 20. Umeona? Yani au mitatu. Yani hivyo. It is, yani namna ambavyo Mungu ana mipango yake juu yako tofauti na jirani yako. You have to focus na mpango wako wewe, mpango wa Mungu juu yako wewe. Ndio maana nilisemaga sana kwenye eneo la wito, usijifananishe na mwingine, acha kujifananisha hayo mambo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mtu mwingine hasifanani, hatufanani, na wala hata ukilazimisha hatuwezi kufanana. The way nina minister na mtu mwingine minister, it is very different. That it has to be the same spirit. Hata nikiangalia kwa wote wawili lazima nijue kabisa ni roho ni mmoja. Yaani hautakiwi nichanganywe. Lakini the way wewe unavyofanya na nisemeje, namna huyu mtu alivyoitwa, namna huyu mtu anavyofanya, na mtu anavyo, inaweza ikawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So don't be confused. Okay, hicho ni cha kwanza. Like naomba Mungu niweze kutengenezwa, nitengenezeke mpaka huo muda ambao utakuwa uko rasmi.
wa mimi kufanya kushare na hizo madhabahu, basi niwe tayari nimeshatengenezeka. Yaani nimeshakuwa na vile vitu ambavyo natakiwa kuwa navyo ndani ya huo muda niliopangiwa. Yaani nisiwe late kabisa. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Cha pili, sasa ndo nitaongea hili jambo. Na ninavyoenda kuongea hapa completely nimeweza kushuhudiwa na Roho Mtakatifu, vingine kuona, vingine anasema na mimi. So ninavyoongea hapa ni vitu ambavyo nimeonyeshwa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba pia uwe rohoni ili uweze kunielewa, maana vitu vingine vinaweza kama mafumbo. So ghafla nilikuwa kwenye vitu vyangu vya kawaida, tunaendelea na vitu vyangu vya kawaida, nikaona hakuna, yani hey Jesus, nikaona kabisa, naambiwa kabisa hakuna aliyewahi kutoka nje ya hapa tulipo. Hakuna. Niamini mimi, hakuna. Ukienda kwenye video yangu niliyoi post mida miezi iliyopita kuhusiana na kiti cha enzi cha Mungu, niliongea pale uhalisia wa Mungu ulivyo. Yaani tunaweza tukataja neno Mungu, lakini hujui uhalisia wa huyu tunayemtaja yukoje, ni anatisha vipi au anaonekanaje mpaka aitwe Mungu, mpaka aitwe creator. Yaani kujua kwamba ukiona uhalisia wake you will believe ana deserve hiyo ana deserve hiyo sifa alionayo, anastahili kuwa vile kwa sababu ya ule muonekano wake. Niamini mimi, ni damu ya Yesu kidogo inatustahilisha, yani kidogo inatupunguzia makali. Lakini hawe ukisema Mungu, yani wewe achana na miungu mingine bwana. Yani ukisema Mungu, yani yule ambaye ndiye Mungu we hakuna ambacho hawezi kukifanya. Yani ni hakijawahi kutokea unless it is ndani ya his will, yani mipango yake. Lakini nataka nikwambie sasa, niamini mimi, hakuna mwanadamu aliyewahi kutoka nje ya hapa tulipo. Utajiuliza sasa mwenyewe tulipo ni wapi? Sasa hiyo jibu nataka ulijibu mwenyewe. Tulipo ni wapi? Je, tuko ndani ya nyumba? Tuko wapi? Kwenye gari, kwenye basi, tuko kanisani? Mpaka unasema tu kuna aliyetoka nje. Wewe wajua, utafahamu hilo. It's your homework. Lakini niamini mimi, hakuna aliyewahi kutoka. Katika kile kipindi cha Genesis, eti kile kipindi ukisoma Genesis Mwanzo sura ya 6, kile kipindi ambacho wale malaika, mfanano wa malaika ambao wale walioasi waliengage na wanadamu, sana sana wanawake, hadi wakazaa watoto Wanefili kama unakumbuka. Baadaye kukawa kuna machafuko, kukawa kuna mambo hivyo ya ajabu. Mungu akataka kuondoa races, yani anaanza kuondoa yule uharibifu wote, akabaki Nuhu na vitu kama hivyo. Ile issue iko serious. Sio kama story tunavyoongea. Ile issue ili iko serious kweli. Yani iko serious kweli. Ni vita hasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita hasa. Ni vita hasa. Na haikuishia pale. Haikuishia pale. Wale waliodondoka wale malaika wengine of course wamefungwa, lakini wengine walikuwa wana uhuru. Wana uhuru kabisa kabisa kabisa, wana uhuru.
Namna ambavyo Mungu ameitengeneza dunia sasa hivi, katika huo mwanzo wake mpya, niamini mimi, umetengenezwa kabisa katika kumlinda mwanadamu katika kizazi ambacho alikuwa anataka Mungu kianzishwe tena. Niamini mimi, kila unachokiona kiliumbwa kumpa ulinzi mwanadamu kwa sehemu. Umeona? Ila still bado wale wale waliokuwa na contact na wanadamu, wale wale ambao waliokuwa wameangushwa, waliokuwa mwanzoni kabisa wanataka kuengage na wanadamu mpaka wakazaa hivyo, ndo wale wale wakawa wanawatafuta tena. Walipata njia ya kuwatafuta tena wanadamu. Hichi kiumbe ambacho Mungu anataka kukilinda, hichi kiumbe ambacho Mungu anakipenda hichi. Walikuwa wako very curious, walikuwa wako yani jamani, ni serious issue ujue. Sio kama tunavyoisoma tu kwenye Biblia, ni issue kweli. Ni issue. Sasa issue Grace, sijui sasa issue ndio imekaa mkazo kwamba ndio issue au vipi. Lakini najaribu kusema kwamba wao kudadisi kwa nini sisi, kwa nini mwanadamu, na huyu mwanadamu yukoje, ana uwezo wa namna gani, unafikiri. Yani hiyo ilikuwa ni agenda na ilikuwa ni research yao tena. Achana na kipindi kile. Baada sasa ya kuanza ile upya na vitu kama hivyo, especially pia baada ya Yesu kuja, yani zote hata mbinguni zilikuwa zinafanyika research, yani mpaka yeye kuona kwa nini sasa nimlete Emona, sasa inabidi nimlete mwana wa Adamu kuja kuikomboa dunia. Zote hizo wote walikuwa wanafanya research. Ndio maana Mungu mwenyewe ndio researcher mkubwa sana. Nyie hizi knowledge zingine nilikwambia video iliyopita. Yani knowledge, yani tusiseme kwamba sisi ndio tumeunda. Yani hamna kitu kama hicho. There is a spirit behind mwenye knowledge. Ehe. Sasa ndo hapo which spirit ambaye ndo anakupa knowledge. Lakini niamini mimi, huo uwezo wote nini na nini zote, yani ziko katika maabara ya Mungu. Sawa eh? Maabara ya Mungu, na wale spiritual beings wanafahamu information ambazo ni za Mungu pia. Ehe. Ila tu wanazitumia kwenye manufaa yao wenyewe, ambao ndio ya kuharibu na kuteketeza. Lakini kuna vitu ambavyo kiukweli tusione kwamba hao watu wa kiroho ni they are, nisemeje, they are not, they illiterate. Jamani, what word is that? Lakini they are not illiterate. Nitajaribu kuongea pia na Kiswahili vizuri. Yani sio kwamba ni watu ambao sio yani hawana maarifa, sio wasomi, yani tunavyoona hao viumbe vya kiroho. You'll be surprised. Lakini actually they have a lot of things to teach us. Niamini mimi, wana vitu vingi vya kutufundisha, ikiwemo hata na viumbe ambavyo tunavyoviona sasa hivi ambavyo vimeumbwa na Mungu. Ehe. Ehe. Yani wewe unavyonisikia, viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu, kuanzia samaki wa baharini, ehe, wanyama, yani they wanajua, wana information nyingi ambazo hata sisi hatuzijui. Umeona? Kwa sababu it's like ni kama tumewekwa, kuna kitu tumewekwa ili tutimize. Kwa hiyo it's like sisi tumepewa kwenye ajenda nyingine kabisa. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba unavyoongelea kuhusiana na malaika walioasi, unaongea kuhusiana sijui na mapepo kwamba wao ni yani mbumbumbu. Hey, hapana jamani. Kwa hiyo sasa Hivi nilikuwa wapi mpaka nimeongea huko? Kwa hiyo sasa nachotaka kuambia kwamba wao pia wanafanya research wanafanya na yote they still wanted access na mwanadamu. Yani wanataka bado access na mwanadamu. Vita haikuishia pale, bado walikuwa wanataka, kwa sababu they believed kwamba kwa mwanadamu kuna kitu 1 2 3, wanaweza kufanya 1 2 3. Kwa hiyo sehemu tuliowekwa imejengwa na kuwa created, imeumbwa kumsaidia mwanadamu, kuweka mazingira mazuri kwa mwanadamu, kwa sababu nje ya hapa tulipo, you are not safe. You are not safe as a human being. Labda uwe spirit. Hauko salama kiwa mwanadamu. Nje ya hapa hauko salama. Hauko salama. Ndio maana kila kitu Mungu alichokitengenezea humu ndani kinampa mazingira favorable, yani comfortable, na kumsaidia mwanadamu aendelee kusurvive. Lakini mbali na hapa mwanadamu hawezi kusurvive. Hii sio tu kimwili, yani hii kitu ni divine, ni kiungu kabisa. Uwezi, yani ameijenga specifically. Nakwambia wako, wewe si umeshai kuona kwamba wako watu mascientisti wanatengeneza vitu mitambo kuwasiwepo hapa, umeona wawe sehemu na ndani humo wanatengeneza kabisa sehemu ambao wanaona wanaweza waka survive kama wanadamu, wanaweka mazingira mazuri. Niamini mimi, they have never, hawajawahi kutoka. Hawajawahi kutoka. Hapana. Namna Mungu alivyojenga hapa, ukitoka nje hapa mwanadamu, even mentally, you will not be okay. It is not favorable for a human being to go outside here. Yani kabisa. Hata kama umejijengea vitu ambavyo vitakuwezesha usurvive, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama kitu kinaonyesha ujue kwamba my dear, you are not outside. Haujawa nje. Haujawa nje. Lakini namna ambavyo Baba Mungu ametuwekea mazingira ni kwa ajili ya kutulinda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nitarudi pale kwamba bado wakawa wanatafuta namna gani ambavyo wanaweza waka engage na sisi. So wakawa na mbinu nyingi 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 kwa wanambacho mbinu nyingi nyingi ambazo wanataka watu control, wa engage na sisi. Yani hivyo wakawa na mbinu nyingi nyingi sana, ikiwemo kumwezesha mwanadamu kufikia katika kiwango ambacho anaweza wakaengage na hao mamalaika walioasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini unanisikiliza kwa makini na kuna kitu labda unakipata. Na kuonyesha vitu ambavyo nimeona na pia nimeambiwa, nimesikia kuhusiana na hizo information. Bado mpaka leo wanaendelea kupambana. Niamini mimi, kwa sehemu wameweza kufanikiwa, kwa sehemu wameweza kufanikiwa. Wanachokihitaji sasa, wanataka wafanye namna Kuzidisha ile kasi. Nikisema wamefanikiwa namaanisha nini? Wamefanikiwa, sijui niongeaje. Oh. Wamefanikiwa kuengage kwa sehemu, wamefanikiwa kuengage na mwanadamu kwa vitu katika portals mbalimbali na kufanya uharibifu. Ndio maana uharibifu uko mwingi sana, muone upo na exist duniani. Mbali na hivyo uharibifu bado upo, lakini nachokiongelea mbali na ule uharibifu ambao tumeshauzoea, ambao kwa sehemu wamefanikiwa kuengage na wanadamu na kufanya mambo yao, bado wanahitaji zaidi. Umeona? Of course wamefanikiwa kuweza kuwa kama mwanadamu. Sijui nikwambieje, ila sio asilimia zote, ila kudanganya kama ni wanadamu wamefanikiwa. Kumbuka, yani still they want to engage with us, wanataka yani wana bado, yani ni kwamba yani mimi hata siwaelewi walivyo. Yani naona kabisa kwamba yani namna ambavyo they are obsessed, yani wana obsessed na humans. Niamini mimi, katika creatures ambao Mungu amewaumba, we are really different. Niamini mimi, zipo creatures wako, so creatures niseme nini, viumbe basi niseme viumbe, katika viumbe ambavyo vingi Mungu ameviumba ni kiumbe mwanadamu ambaye yuko tofauti, alafu yuko tofauti, ameonyesha upendo zaidi kwao, ameonyesha yani kuna vitu kama favoritism kwa mwanadamu, na utofauti wake unashangaza sana viumbe vingine. Niamini mimi, wako hadi angels wanaweza wakawa na kushangaa kama ukiwa unafanya kitu ambacho kinawa amaze. Nikisema angels, angels wa Mungu, umeona? Ukifanya kitu kinawa amaze, yani wanaweza wakakaa hivi wanakuadmire, wanashangaa hivyo. Kwa hiyo sisi bado ni kama mafumbo kwao. Kwa hiyo niseme kweli kama unavyosikia wanavyosema mababa zetu kwamba kuna namna tumeumbwa kwa utofauti. It is true guys, viumbe ambavyo Mungu ameumba ni vingi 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 ambavyo hata hatujadhani, hata hazijawahi kuchorwa kwenye mavitabu wala kuonyeshwa kwenye ma TV. Nishakwambiaga kwamba hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza nisemeje? Yaani ukiona kuna kitu kimetengenezwa hakijatoka from nowhere, kipo, lakini kinaweza kisiwepo duniani. Mwanadamu hana hiyo capacity, hana hiyo ability kutengeneza kitu ambacho hakipo. Huenda kawa wewe unaweza ukawa hujawahi kukiona au mwanadamu hajawahi kuona, lakini niamini kina exist. There is no any information that it can kinaweza ikatoka from nowhere. Hakuna. Hey. Yani iwe inatoka kuzimu, iwe inatoka wapi, inaonekana kabisa hii imetoka kuzimu, inatoka mbinguni. Hakuna information inayotoa mwanadamu anaweza akaitoa from nowhere, unless ni kitu ambacho labda kweli haujakiona kwa macho, hakiexist duniani, lakini haimaanishi kwamba hakipo. Kipo. Mi ndo maana nawaambiaga, video yangu ya zamani sana nilipost, ya zamani sana nilipost 2022 kuhusiana, niliongea kuhusiana na hawa nisemeje, hawa authors au yani unaona authors wote wale nisemeje, waandishi au ni nini, waandishi au madirectors ambao wanatengeneza stories za movie. Yani niamini mimi, there is no any creativity au any information ambayo inatoka from nowhere. Jamani, hapana. Sisi ni kama receivers. We receive. Hata tunavyoona kwamba we are creating, we are receiving something, information from something else.
From some spirit, for something else, from somewhere. Hichi nimeongea sana. Kwa hata unachoona sijui hivi, mnaona hivi, guys, it exists somewhere. Inaweza isiwe on earth, lakini kipo mahali. Vipo vingine kweli havieleweki, unaweza kusema huyu naye. Lakini naongea vile vitu ambavyo they are create, ni creativity, ni certain information, ni kitu kinaundwa, kitu kimetengenezwa, kitu kimeandikwa. Haitoki from nowhere jamani, haitoki from nowhere. So naomba unisikize kwa makini sana. Kwa hiyo viumbe, umeona nimeongea kuhusiana hapo na mwanadamu kwamba kiumbe cha mwanadamu, yani kiumbe ambaye ni mwanadamu, ni kweli ametengenezwa kwa tofauti, kwa mfano mwingine kabisa. Hata creation yake ilikuwa the last. Nikisema the last namaanisha, sijui nikwambieje. Sio kwamba bado hakuna vitu vinaendelea kuumbwa, vipo vinaendelea kuumbwa. Sawa. Lakini yani inamaanisha katika form fulani hivi, yani Mungu aliona hapa amemaliza. Yani katika mtazamo fulani ambao yeye alikuwa anao. Lakini vipo vingine vinaumbwa mpaka sasa hivi. Na it's okay. Yani sio kwamba ni vinafanana sana na sisi, hapana. We are really different. Kwa hiyo sasa namna ambavyo tunashangaliwa, yani it's not a joke, it's a serious thing. Namna ambavyo macho yako kwetu. Yani ni kana kwamba mtu unaona kama vile umemweka mtoto kwenye ile neti, ile ya neti, sio zile neti za watoto. Mtoto mdogo amelala, unamwekea ile neti ya watoto, unamcover, unamwangalia kila saa. Jamani, nzi asiwepo humu ndani au mbwa asije kaingia kwenye ile neti yake. Unamwangalia kila saa, amelala vizuri, amelala. Yani ndo namna ambavyo Mungu anatuangalia. Yani anatukea. Kwa sasa ile kitu inakuwa inawapa attention wengine. Hawa ni wakina nani? Wakoje wakoje? Yani ni kama sisi tunakuwa sasa tunabadilika kuwa movie kwao. Ndio maana nikasema hata angels wa Mungu wako, kuna kipindi ambao wanaweza wanakuangalia, wanakustudy, wanakuadmire. Kuna wengine ni ma celebrities kabisa huku wa mbinguni. Mimi nawaambia, mtakuja kuniambia baadaye. Sasa sijui mtaniona wapi, lakini mtakuja kuniambia baadaye kabisa. Wengine huku ni ma celebrities katika ulimwengu ule wa roho, wa kimbingu tena. Yaani ni maselebu kabisa. Basi so ndo hapo. Kwa hiyo watu wanatafuta sana kuengage na wanadamu sana sana sana. Kwa hiyo niliwaambia kuna sehemu wamefanikiwa, kuna sehemu pia hawajafanikiwa, wanataka sasa zaidi. Sasa wakishafanikiwa hilo jambo lao, ile ambalo ndo wiki iliyopita niliongea kwenye ile video, wakifanikiwa kutengeneza hicho walichokuwa wanakuwa nakitengeneza, yani kikifanikiwa ndo hapo panapokuja mwisho. Yani nyie hamnielewi. Roho Mtakatifu nisaidie. Kitendo cha Yesu kuchukua watu wake, it's not a joke. It's not a joke. There are vivid reasons to why Jesus is coming back. Kumbuka tunamwongelea Mungu ambaye ni eternal. Hafungwi na muda, hafungwi na chochote. Tunaongea Mungu ambaye ni strategic, ni Mungu wa mikakati. Hawezi kuharibu mkakati wake kama hakuna sababu. Hakuna chochote kinacho make sense kwake. Kitendo cha kusema sasa kuwe kuna mwisho wa dunia ni kitendo ambacho mtu huwezi ukaamka tu siku ya leo ukasema kama mtu mwenye mikakati, Huwezi ukaamka tu leo ukasema sasa leo ninaamua tu, nimejisikia leo ndio mwisho wa dunia. Ndio maana hata wako mitume au manabii, niseme manabii ambao walishatabiri kitu ambacho kilikuwa kabisa tayari. Kumbuka Mungu hafungwi na muda, so he knows even the end. Ndio maana tunasema ni mwanzo na mwisho. He knows even the end. Ndio maana hata tunapewa clues how the end inavyokuwa. Umeona? Kwa hiyo Mungu ni wa mikakati sana, hawezi kuput something on the end kama anaona yani kitu ambacho yani kama yani kimeharibika au kiukweli hakiwezi kuendelea au kikiendelea kidogo kitaharibika zaidi, hawa mpango wake hautofanikiwa. So unavyoongelea mwisho wa dunia sio kitu ambacho mtu tu unaamka na kusema kesho kuwa tuna mwisho wa dunia. Hapana. Baba alishaona mbele, alishaona kitendo cha hawa viumbe kutaka, yani sasa watakuwa wamekithiri na kufanya vitu ambavyo kiukweli lazima awalinde, lazima awalinde watu wake, lazima awalinde. Ndio maana hata nyakati za mwisho umeona hivi zitakuwa 1 2 3. Hata nyakati hizi neema yake inakuwa inaongezeka ili watu wengi waokolewe. Umenielewa? Watu wengi waokolewe. Mpango wake alikuwa anautaka muda mrefu utimie. Hana mpango kupoteza mtu hata mmoja. Lakini kutokana pia na hawa wengine they are fighting so much na wao wapate sehemu ya sisi. Umeona? They are fighting so much kupata sehemu ya sisi na kurule hichi ambacho Mungu amekitengeneza. Lakini this what was completely agenda yake. Lakini sasa anataka isucceed. Lakini kuna hivyo hao walioasi hao wanataka wa nini? Wafanye tu vitu tu vya ajabu. Kwa hiyo anapambana sana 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 ili nasi tusiangamie, tuokolewe. Ndio maana hata sababu ya Yesu kuletwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini unanielewa hata kidogo hata nilipofika hapo. Kwa hiyo sasa ndio maana dalili zinaonyesha sasa tumeambiwa itakuwa hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi. Yote hii anafahamu. Alikuwa anafahamu kabisa itakuwaje, kitatokea nini. Kwa hiyo ni kitendo chetu ambacho niseme kuna kitu tu ambacho ndani amekiweka ambacho kina uwezo wa kufanya decision. Kufanya decision, kufanya moja mbili tatu, kuwa na uchaguzi, bila yani mtu mwenyewe uwe na uchaguzi. Bila kitu kiwe, yani bila kulazim, yani kitu kiwe planted in you ambacho kinakulazimisha wewe ufanye uchaguzi fulani. Umeona? Kwa hiyo mwanadamu ana ile uhuru wa kufanya uchaguzi. Lakini ndo namna pia ambavyo tumeumbwa very very different. Kwa hiyo bado nisema kwamba wanaendelea kututafuta, kutudiscuss, kutaka kufanya vitu vya uharibifu, na ikifika katika hatua hicho kitu ambacho walikuwa wanataka kifanikiwe, ambacho wana work closely sasa hivi na wanadamu. Umeona, wana work closely sasa hivi, wanafanya kazi karibu sana na mwanadamu. Kikishafanikiwa hicho kitu, ndo hapo sasa inafika wakati uharibifu unakuwa mkubwa sana. Na kile kitu nilichokiongea the video iliyopita kwamba namna dunia inavyokuwa destroyed, lakini mpaka ifike hatua sasa ya Yesu kuja kulichukua kanisa. Niamini mimi, ninachokiongea hapa chote sio muda mrefu sana. Hapana, sio cha muda mrefu sana, basi miti miaka 40 huko kama tulikuwa tunazoea kusikia. Hapana, niamini mimi. Lakini nataka tuelewe kwamba niseme wako wanapambana, lakini Yesu yupo ambaye alikuja kutukomboa sisi. Yes, alikuja kutukomboa. Hakuna ambacho tunaweza tukaogopa. Muone, we are on the same track.
Yani we are on the safe track, tuko kwenye mstari au niseme njia iliyo sahihi na salama tukiwa na Yesu. Na hawa ambao unawasikia wote waharibifu, niamini mimi, hawatuwezi hata kidogo, ila tukisimama na Yes, tukisimama na Bwana Yesu. Yes. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakuomba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakutegemea wewe, ninayaweka maisha yangu kwako, yatumie vile upendavyo. Naweka maisha yangu kwako, uyalinde, uniongoze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kupitia damu yako inasafishwa, inawekwa safi kupitia damu yako, ninaunganishwa na Baba. Ninajua mipango ya Baba juu ya maisha yangu. Kupitia damu yako ninaunganishwa na Baba. Nifahamu hatima yangu, nifahamu mwenendo wangu, nifahamu vipawa, karama, nifahamu huduma yangu, nifahamu yote nayotaka kuyafahamu siku ya leo. Asante Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo utasema amen. Amina. Nimekusalisha sala hii makusudi kabisa kwa sababu hakuna msaada wowote, hakuna mahala pengine utaweza kupata msaada kwenye hili jambo zaidi ya mwanakondoo. Deception ziko nyingi sana. Roho ya udanganyifu iko kila eneo. Mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu. Kwenye mambo haya niliyoongelea yanaodili kutoka ulimwengu mwingine kwenda ulimwengu mwingine, haya mambo hey, wanachokitambua kimoja ambacho kitakusaidia wewe kama mwana wa Adamu ni mwana kondoo. Kitakacho kuokoa ni mwana kondoo, kwa sababu hawa beings wengine sio kwamba hawana nguvu, they have power, they have power also, ila mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo anatambulika ulimwengu zote unazozijua wewe na viumbe vyake. Yani ile ilipigwa muhuri kabisa, yani tu hiyo inajulikana nani mwenye alipewa mamlaka zote, nguvu zote, yani amezidi wote, mwana kondoo. Ndo maana Roho Mtakatifu ametaka nikusalishe sala hii. This is the when you talk about worlds, yani so worlds, yani you talk about ulimwengu tofauti, viumbe vya ulimwengu tofauti. Ukitoka ukiongea mambo hayo, viumbe ambavyo vinatokea katika maeneo tofauti, mwanakondoo is our language, the only language that can save mwanadamu, ndio inatambulika hivyo, naye mwanadamu aonekane ana nguvu ya kumuokoa kwenye maovu, kwenye mauti, kuokoa mbali na hao wanaoangamiza. Wanatambua hicho tu. Kwa hiyo usisahau kushikilia imani yako. Mungu awabariki sana. Share hii video na mtu mwingine. Share, sisi tunapenda kushare. Share na mtu mwingine na Mungu awabariki sana sana. Nawatakia siku njema. Shalom.